Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa nzuri mpenzi mtazamaji, kumekucha Jumatano hii hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja sasa nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi ambao anakuambia agizo la elimu bure la zua kizaazaa Tabora, wazazi wagawana fedha chakula baada ya agizo la kuzuia michango shuleni, wadau wasema chakula tatizo mashuleni. Juu hapa wanakwambia polisi Dodoma wanasema mtu anayejiita Nabii Tito ana tatizo la akili. Chadema kumburuta DC Wasiha mbele ya mahakama ya maadili. Pia wanakwambia jaji mkuu awaonya viongozi wanasiasa kuingilia mahakama. Hapa wanakwambia mapacha Okwi Boko gumzo kila kona. Wanawake wamlilia Rais Kenyatta. Hiyo hapa chini hapo anakuambia ushahidi wa sauti video tatizo kesi ya Sugu pamoja na Lema. Huo ni ukurasa wa 5 mpenzi mtazamaji, ambao unaweza ukapata habari hii hapo ambayo inamhusu mbunge huyo hapo Sugu. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza gazeti la Mwananchi katika upande wake wa nyuma hapo anakuambia mapacha Okwi Boko gumzo kila kona, Simba Yanga mikononi mwa Kafu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Na moja kwa moja sasa nikamatie gazeti jingine la Nipashe. Nipashe hapo anakuambia jaji mkuu awaonya viongozi serikalini. Scorpion aweza kufungwa miaka mingine zaidi, na Bi Tito aangukia mikononi mwa polisi. Pia wanakuambia Mbowe kuongoza wabunge 10 shambulio kiti cha katika jimbo la Siha. Pia wanakuambia Nyoso mambo magumu polisi. Hiyo ni habari mpenzi mtazamaji unaipata katika ukurasa wa 6. Pia tukiligeuza hilo gazeti katika upande wa nyuma hapo anakuambia Nyoso mambo magumu polisi, anayedaiwa kupigwa bado hajitambui tangu aliposhambuliwa. Pia wanakuambia D Juma hakuna kiwango Simba. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Nipashe moja kwa moja. Pia nikuletee gazeti jingine ili hapa Raia Mwema. Raia Mwema mwenyewe anakuambia kweli kipanya, tukimaliza kuadhika tutajitafakari. Anakuambia mchezo mchafu Siha pamoja na Kinondoni, nia njema isipeleke elimu yetu jehanamu. Pia anakuambia chuo cha Mount Meru matatani. Mpenzi mtazamaji, juu hapo anakuambia wakutuondoa madarakani hajazaliwa Mpambe. Afu anakuambia hiyo ni issue ambayo mpenzi mtazamaji inamhusu rais huyu hapa wa Kongo Joseph Kabila. Anakuambia wa kutuondoa madarakani hajazaliwa Mpambe wa Joseph Kabila huyo. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Pia wanakuambia hii kasoro kubwa kwa Dr. Waziri Kigwangalla. Habari inapatikana katika ukurasa wa 9. Wanakuambia namna Zuma anavyoondoka kwa mlango wa nyuma Ikulu. Rais huyu hapo wa Afrika Kusini mpenzi mtazamaji. Pia hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine hapo nakwambia wapi dunia kwamba kila mara mwanzo mbadala daima ni mwanzo hasi. Soma hiyo habari katika ukurasa wa 14 mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa tuligeuze ile Raia Mwema katika upande wake wa nyuma hapo anakuambia kilichowakuta Coastal Union Kilimanjaro mpenzi mtazamaji. Wanakuambia waziri aonya kuhusu kunguni ndege na British Airways. Unaona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Moja kwa moja nikamate gazeti la Habari Leo ili hapo anakuambia waathirika mafuriko Kilosa wapimiwa viwanja 2500. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Pia wanakuambia kamati ya taka viwanda sugu uchafu wa mazingira vifungiwe. Alafu anakuambia jaji mkuu mahakama isiingiliwe. Mamlaka ya utoaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa miongoni mwa mahakama ya Tanzania na mahakama ya Zanzibar. Pia wanakuambia hakuna kunyang'anywa ardhi, upimaji viwanja. Huyu ni waziri huyu hapa Lukuvi. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Pia wanakuambia Magufuli amtumbua mkurugenzi kwa uzembe. Pia wanakuambia mbio za ubingwa bara usipime. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 32 katika gazeti hili hapo la Habari Leo. Katika upande wa nyuma wa gazeti hili hapo anakuambia mbio ubingwa bara bado, Sanchez hatua rasmi Man United. Pia hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 28. Wanakuambia Nyoso kuburuzwa mahakamani kwa kumpiga shabiki.
Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa tumkamate huyu hapa Tanzania Daima. Tanzania Daima mpenzi mtazamaji, kama utakumbuka ile gazeti lilipata kifungo cha miezi 3 mpenzi mtazamaji, lilikuwa limefungiwa na serikali, sasa limerudi rasmi na wenyewe wanakuambia tumerejea hatupoi. Alafu nakwambia hapa Magufuli apata mtihani mzito, msimamo wa Mbowe waitisha serikali. Alafu nakwambia tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 9. Pia wanakwambia maisha ya Babu Seya Papii Kocha siri kubwa, mpenzi mtazamaji. Juu hapo wanakwambia polisi na Bi Tito ni kichaa. Pia wanakwambia yapo maisha baada ya kifungo. Pia wanakwambia Juma Nyoso awashangaza mashabiki. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima ambalo limerudi sasa kwa kishindo. Katika upande wake wa nyuma hapo wanakuambia ngoma kumsoko. Ngoma Kamusoko warejesha furaha Yanga. Pia wanakuambia Juma Nyoso awagawa mashabiki. Azam FC yajipapiza ubingwa. Yajiapiza ubingwa VPL mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia Kigoma Sisters Simba Queens kukata upepo. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Tanzania Daima, kama nilivyokuambia awali lilikuwa limefungiwa, sasa limerejea na wenyewe kabisa wanakuambia hapa tumerejea na hatupoi mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la michezo ambalo linajulikana kama Champion. Champion hapo wenyewe wanakuambia Nyoso Asota aliyepigwa hali tete, rekodi ya Dijuma ya mtisha Mfaransa Simba. Anakuambia akutana na wachezaji mbele ya mashabiki leo, akabidhiwa jina la Okwi Kichuya Ndemla Sanchez. Afu anakuambia katika mfumo tofauti. Katika hili gazeti la Champion tukiligeuza katika upande wake nyuma, kuna picha hapa mpenzi mtazamaji ya Sanchez, afu anakuambia Man United ni timu kubwa duniani. Pia anakuambia ndoto yangu imetimia. Huyu ni Mkhitaryan. Hili ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion katika upande wake wa nyuma. Sasa tunakamata gazeti la Sani. Gazeti la Sani wanakuambia hapa mpenzi mtazamaji, Diamond apeleka mabilioni kwa Alikiba. Wanakuambia wagombania kama mpira wa kona wa mshangaza. Diamond atuhumiwa kuua upinzani. Tukiligeuza katika upande wa nyuma gazeti hili hapo la Sani wanakuambia msanii wa Diamond apata kashfa za kuuza unga ni Rayvanny mashauzi ya Mponza. Pia wanakuambia hapa kufuatia kumtangaza mumewe mume suruali wake za watu wamwijia juu Joyce Kiria. Mpenzi mtazamaji, hilo ni sakata la mwanadada yule Joyce Kiria. Pia wanakuambia hapa wanawake wamiminika kuzaa na Ray baada ya mtoto wake huyu hapo mpenzi mtazamaji kuzagazaga mitandaoni na kumuonekana kama ni mtoto mzuri sana. Sasa wanakuambia wanawake wataka kuzaa na Ray ili waweze kupata mtoto mzuri kama yule pale. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Risasi. Risasi wenyewe wanakuambia kifungo cha miaka 7 jela cha Scorpion aliyetobolewa macho aibua mapya, machozi yake aibua simanzi kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia kwa upande wa juu hapo nakwambia Morogoro choo cha soko cha zua balaa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi. Katika upande wake wa nyuma Risasi wenyewe wanakuambia kwamba wasiojulikana bado wapo kazini, mwingine atekwa kama Arzori, mke asimulia noa nyeusi ilivyotumika inatisha. Pia wanakuambia viongozi wa dini da wamwijia juu Nabii Tito. Mpenzi mtazamaji, pia kwa juu wanakuambia mamilioni ya mchango ya stara yapingwa. Ni zile zilizochangwa na Wasamaria wema, inasikitisha. Hiyo habari inapatikana mpenzi mtazamaji katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili hapa la Risasi. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ndio inakuwa ni mwisho wa magazeti hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika ukurasa mbalimbali, ukianzia Facebook pale tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikia tu follow pale tunapatikana kama Mkatavi TV, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu hii hapo ya Mkatavi TV. Kuna neno zuri jekundu limeandikwa subscribe, kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako nzuri hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumatano njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.